Yes, kwenye usiku huu wa Hail to the Queen tumemdaka mshikaji ambaye anapiga mishe za ubunifu wa mavazi Tanzania. Simu nyingine ni Martin Kadinda, Just MK. Ni aje bro?
Fresh kabisa, nakwaje?
Shwari, uko wema?
Bomba kabisa.
Umependeza sana, you looking good chini mpaka juu. Unyamwezi since way back kaidako. Ushawahi kujutia kwenye kuvaa afu ukatoka?
Sijawahi kujutia. Nadhani kile ninachokuwa nakiweka mbele yangu huwa nataka kuiya biashara. Kwa hiyo huwezi ukafanya kitu ambacho kitakujutia. Yeah.
Tanzania unaionaje sasa hivi kwenye swala la mavazi na kwenye fashion kwa ujumla?
Ukitaka kuangalia unaongea na mbunifu bora wa mavazi ya kiume Afrika. Kwa it means Tanzania tushafika sehemu kubwa sana duniani. Kwa hiyo siwezi nikasema tuko nyuma, tunakuwa, tunaanza kuheshimika na naamini hatutakuwa tu Afrika peke yake, hata dunia tutaweza kuishika.
Nice, nice. Mbunifu wa mavazi bora Afrika. Ni cheo umejipa au ulishapewa tuzo au umetunukiwa au ni unajipa crown mwenyewe kutokana na umekuwa muda mrefu sana kwenye hii game?
Siwezi nikajiita kama sio ni mshindi. Ni mshindi wa tuzo za kimataifa 4. Mshindi wa mavazi ya mshindi bora wa mavazi kwa Afrika Mashariki mwaka 2015 2016, ni mshindi wa mavazi ya kiume kwa mwaka 2018 Afrika, na ni mshindi wa collection bora ya Kiafrika kwa mwaka 2019. So sio kwamba ninajipa, nimepewa kwa sababu ya kazi yangu ambayo nimeifanya.
Wiki kama mbili zilizopita kwenye tamasha ya Tanzania Fashion Festival kuna ubunifu mpya ulitokea wana mitindo wanene. Sikuelewa binafsi kwa sababu uko wewe hapa ni mbunifu wa mavazi na dila ya mambo, unaweza kanyosha maelezo kidogo kuhusiana na hili swala.
Fashion is for everyone. Yani ukiona leo hata kesho ukiona ameingia mtu mzima kwenye stage usiseme mbona huyu ni mzee kaingia kwenye stage. Kwa sababu wabunifu wanajaribu kuvutia biashara yao kwamba sisi watu wa kutengeneza nguo ya watu wembamba. Ukitaka kuangalia hapa kwenye red carpet wanaopita kuna kila aina ya size. Kwa hiyo lazima na ambao wana miili mikubwa wapate sehemu ambayo wanaweza wakavaa. Kwa hiyo for me I think ni kukua kwa soko la ubunifu Tanzania. Yeah.
Kwa maana hiyo hata mtu kama Shilole kwa sasa hivi, mtu kama Irene Uwoya wanafaa hata kama itakuja shindano la wale wana mitindo wanene wakashiriki, ha?
Kama litaandaliwa sawa, lakini sijui vigezo gani vilikuwa vinaangaliwa kwa sababu mimi sio muandaji. Ila kama akiandaliwa nadhani it's good for them kushiriki. Kwa sababu wanasema cha kwanza anatakiwa ujikubali. Kwa kama wenyewe wanajikubali then they should do it. Yeah.
Wanasema sasa hivi Martin Kadinda ukaribu wake na Wema Sepetu kama umepungua hivi, sio sana back to back kama ilivyokuwa mwanzo.
Hayo ni mawazo binafsi. Ukitaka kuangalia hata social network za Wema, kama leo nilikuwa naye, mimi mwenyewe kwangu nilikuwa naye. Kwa hiyo ni kwamba tu nimeamua kumweka Wema nyuma sio mbele kama ilivyokuwa, kwa sababu mimi na biashara natakiwa kuifanya pia, naye anatakiwa aendeshe maisha yake. Kwa hiyo nimejaribu kutofautisha urafiki na kazi, kwa sababu zamani nilikuwa nimemweka maybe 80% kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sasa hizi nimeamua kufanya 50-50. Kwa hiyo sio kwamba kuna utofauti, tuko sawa.
Nice. Ile issue ya viwanja ambayo umemkabidhi afu hajajenga sasa hivi ikoje? Issue ya viwanja kwa Wema Sepetu hajajenga chochote. Wewe kama unalichukuliaje hilo swala? Umetoa hela zako, umeweka kiwanja, mtu bado hajafanya chochote.
Unaweka gani kama hajajenga?
Najua uliniambia kuhusu hilo swala.
Nisije kukuambia.
Sauti mimi ninazo, are you sure?
Hizo ni sauti. Swala la kujenga ni mambo binafsi. Kwa hiyo ukisema mtu hajajenga hatuna ushahidi. Hamna mtu alienda pale na kamera akaona kwamba hajajenga. Na naamini kila mtu anakuwa na mipango yake na kila mtu anakuwa na idea yake anataka kufanya. Kwa hiyo unaweza kukuta labda ameshamaliza au yuko katikati, siwezi nikaliongelea. Nadhani yeye mwenyewe akija kama hapa itabidi mmuulize.
Wanasema ni mmoja kati ya mastaa wakubwa ila hana umiliki binafsi wa nyumba yake.
Ukiongelea masuala binafsi ya mtu unakuwa unanifanya nishindwe kukujibu kwa sababu mimi sio Wema. Ukimpata Wema muulize hayo maswali.
Wewe upo ni rafiki yake, no way, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu zaidi kuliko labda mimi au kuliko mtu ambaye anakuangalia sasa hivi, ndio maana.
Siamini hata ofisini kwako kama wanajua kila mali unaoimiliki. Kwa hiyo ukiniambia kwa sababu nafanya naye kazi nitakuwa najua kila kitu jambo lake, ni uongo.
Sasa hivi Wema Sepetu baada ya kupunguza mwili wake amekuwa anapokea comment tofauti tofauti kutoka kwa watu. Bwana Wema umeharibu muonekano huo, wewe umekuwa mwembamba sana, umeharibu mvuto na nini na nini. Wewe binafsi ulipokeaje ile au ulimwambia nini wewe baada ya kupungua? Wewe anakuvutia, kuvutii, kaharibu au ni aje?
Mimi nadhani interview inamhusu Martin Kadinda sio Wema Sepetu. Hili swali la nne linahusu kuhusu Wema. Nadhani tungeachana naye.
Kwani kuna ubaya ni kuulizana kuhusu na Wema Sepetu?
Kwa sababu yupo hajafa, ni mtu ambaye mzima. Kwa nadhani hata ukitafuta nafasi ukimuuliza yeye itakuwa ni poa zaidi.
Watu wanajaji sana kuhusiana na wewe, umeweka kidogo mahusiano yako chini, umeaficha sana, unawapa question mark watu. Martin Kadinda, Just MK, talk about us.
Nadhani ushasema ni mahusiano yangu, sio mahusiano ya jamii. Kila mtu anaamua jinsi gani anaweza kuendesha maisha yake. Kwa mimi kama Martin nimechagua style hiyo ya kuwa out of media kwenye swala la mahusiano. Kwa hiyo hao wanao question waache wa question, maybe ndio starehe yangu mimi nikiona naulizwa mara kwa mara kuhusu hilo swali.
Lakini mpenzi unaye?
Unategemea kuna mwanaume anaweza kaishi bila kuwa na mpenzi?
Wapo.
Labda ni mapadri, ila mimi siamini. Unapeleka wapi zile nani ambazo zinasumbua mwilini?
Kwa hiyo pa kuzitoa unazo?
Na uhakika baba, unajua mimi ni baba wa mtoto eh?
Acha masiara.
Tuendelee mwanangu.
Niambie lakini mwanamke gani anakuvutia zaidi
Vanessa is kind of the woman ambaye naweza nikadate naye na nadhani huko ndo nitaka kwenda kuishia maisha yangu. Ukimwongelea Vanessa ndo unaongelea mwanamke ambaye Martin Kadinda anaweza katoka naye.
Yes, lakini Vanessa si umeona sasa hivi yuko na Marekani ya mwenye asili ya, yani Mnigeria mwenye asili ya Kimarekani anatoka naye.
Swali lako umesema ni mwanamke wa aina gani ananivutia. Hukusema ni mwanamke gani nataka kutoka naye. Mwanamke wa aina gani ananivutia, nikakwambia Vanessa is a total package for me.
Shai kumjaribu bwana Vanessa, mimi naelewa show labda.
Siwezi. Vanessa alikuwa anatoka na mshikaji wangu Jux, so siwezi nikaanza kumtongoza shemeji yangu. Sina huo ustaarabu wa hivyo.
Lakini ushemeji si unakufa ndugu yangu?
Hayo unayasema wewe, lakini mimi kwangu ni tofauti. Na mheshimu mtu ambaye anatoka na mshikaji wangu.
Huwezi kabisa.
Siwezi na sijai kufanya hivyo. Kwa nini? Kwanza kwa wanawake wa Tanzania kweli wameisha mpaka unaenda kutembea na shemeji yako kweli? Kwa sababu tena inakuwa ni kama unamdhalilisha yule msichana pia. Hata kama atakubali, lakini anaonekana kama vile hajui thamani yake. Unawezaje kutoka na watu ambao ni marafiki?
Lakini MK, mapenzi hayana formula.
Hiyo unaniforce wewe, lakini mimi ndio nishamaliza kwamba shemeji yangu siwezi kutoka naye.
Kwa kumalizia basi, kwa washikaji wanakutazama sasa.
I'm very thankful for media ambavyo ina support kazi zetu wabunifu, zina support watu wa filamu, watu wa michezo. Nadhani tunategemeana sana. So ni jambo kubwa sana, nashukuru sana and we believe kwamba Tanzania tutafika sehemu nzuri sana.